Somo linasema mwanamke mtumishi. Wanawake wengi wanaishi bila kujua kwa nini wanaishi, ila sio wa Betheli, si ndio? Ila sio wa Betheli. Sisi tunajua kwa nini tunaishi, kwa nini tumeamka, kwa nini tuko wazima, si ndio? Ndiyo maana kwa kujua hivyo tu, hii tu kuja kwenye ibada ni ishara tosha ya kuonyesha kwamba unajua kwa nini unaishi, si ndio? Kwamba siishi kwa binafsi yangu. Kama nimefanya kazi tangu saa 1, saa 2, saa 3, saa 10 hii lazima niende kwenye ibada. Hii ni ishara mojawapo ya kutambua ya kwamba unajua kwa nini una. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mtu duniani aliyeumbwa bila kusudi la Mungu. Hakuna mtu duniani aliyeumbwa na Mungu bila kusudi la Mungu. Kila mtu kuna namna Mungu amekupa, unapaswa ukifanye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kusudi au shauri la Mungu kwa mtu ndiyo mafanikio yake kiroho, kimwili na kijamii. Kusudi la Mungu ambalo amekupa wewe mwanamke, hilo ndilo mafanikio yako. Bwana tusaidie sana. Hilo ndilo, kwa sababu hii unatafuta, yani unapaswa utafute kwa bidii kwa namna yote ulijue hilo kusudi, kwa sababu hilo kusudi ndio litakufanya usurvive hapa duniani kwa furaha na amani. Unaweza ukashangaa mtu anaingia kanisani, anafika anakaa, sawa? Akishakaa anaanza tu kuangalia. Bwana sifu, haleluya, haleluya, twende hivi, twende hivi, mshangilie Bwana. Hivyo sio kwamba umekuja kumwabudu Mungu, sawa? Ukija kumwabudu Mungu husika, shiriki, sawa? Shiriki chochote kinachoendelea. Kila unapoamka uko mzima, hakikisha unatafiti kusudi la Mungu ni nini, nifanye nini mbele za Mungu. Tamani kila siku utimize kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani yako, utumishi ambao Mungu amekuwekea ndani yako. Tamani kila siku, kila wakati, kila itwapo leo ulitimize kusudi la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeshaona kwamba kusudi la Mungu la kwanza, sisi wanawake tunaishi ili tuwasaidie wanaume. Hakikisha maisha yako ya kuishi na huyo mwanaume kila siku yanalitimiza kusudi la Mungu. Unamtii, unamheshimu, unamtendea mema kila siku. Ukifanya hivyo unakuwa unalitimiza kusudi la kuumbwa kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unamnenea maneno mazuri, unambariki, unampongeza. Ni kusudi la Mungu. Ujue kumtumikia Mungu. Tafuta kwamba leo namtumikia Mungu kitu gani. Hata kumwambia tu mama fulani, Yesu anakupenda, tayari hapo umeshamtumikia Mungu. Hakikisha kila siku unamtumikia Mungu. Sio tu kumtumikia Mungu, sio tu kuja hapa kanisani. Bwana tusaidie sana. Sio tu kwamba nikifika kanisani leo na mimi nitaimbisha pambio. Sio hivyo tu. Pamoja na hayo yote sawa, lakini sio hivyo tu. Kwa hiyo unapokuwa kule nyumbani, hakikisha ukitathmini kwamba leo nimefanya nini. Nimemtumikia Mungu, sawa, nimemtumikia Mungu kwa kusudi la kumbariki mume wangu, Kumfuria nguo mme wangu, kumpikia chakula mme wangu, nimemtumikia Mungu. Jukumu jingine kwa ajili ya Mungu mwenyewe, nimeimba, nimemwabudu, si ndio? Nimemsimulia jirani habari za wokovu, si ndio? Nimefanya hivi na hivi. Jitathmini. Na unapofanya hivyo ndivyo unapojipatia faida, ndipo unapopata manufaa ya kukufaa wewe mwenyewe binafsi na familia yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi 12.
Nitasoma. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unabii ni fursa. Sasa unajitabiriaje? Kwa sababu tumesema kwamba hizo fursa ndo mafanikio yako. Unajitabiriaga namna gani? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hizo ni fursa. Wengine amewatoa kuwa manabii. Sasa ukiangalia yeye kutoa kuwa manabii ni kama ameifanya kuwa upendeleo kwa kila mtu. Wapo manabii wanaotabiri maneno ya ujumla, sawa? Mwingine labda anaweza kaja akalitabiria kanisa la Betheli. Hao na wao wapo. Lakini hata mtabiri wa wewe mwenyewe peke yako unaweza kumtabiria hata mume wako. Labda mume wako anasema napeleka huu mzigo. Ila nawaza sijui nitalikuta soko liko vizuri, sijui nitauza. Unamtabiria mume wangu, nenda utauza. Si tayari? Haleluya. Si tayari umeshamtabiria utauza. Lakini sasa sijui kama watanipa bei nzuri, maana naona sasa wananipa tu bei mbaya. Hamna tena, utauza kwa bei kubwa, nenda. Akishaenda kweli akauza bei kubwa, anakuja na kusifu wewe, maana wewe ni nabii. Haleluya. Ni nabii wa mafanikio yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu amewatoa wengine kuwa manabii, wengine mitume. Zote hizo ni fursa ambazo Mungu ameziweka. Warumi sura ya 12 mstari wa 6 hadi wa 8. Tuangalie tena fursa zingine ambazo Mungu ameziweka. Warumi 12.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Fursa zingine hizi hapo. Haleluya. Fursa zingine hizi hapo ambazo Mungu amezitoa. Katika hizi wewe uko wapi? Tumepewa karama zilizo mbalimbali kadri ya neema tuliyopewa. Ikiwa unabii, tutoe unabii kwa imani. Usitoe unabii kwa mashaka. Unaweza ukaaibika. Sawa? Unambarikia, nenda kazini utauza, afu huku na mashaka. Akienda asiuze. Unaona sasa wewe ulinidanganya unaniambia eti nitaenda kuuza. Hata sijauza. Sana kulaumu. Toa unabii kwa imani.